Jina naitwa Mpege Mwankotwa, ni mkuu wa kituo cha michezo cha Songwe Sunrise Sport Academy, lakini pia ndio mkuu wa shule ya sekondari ya Songwe Sunrise. Sisi tuna kituo cha michezo ambacho tumeanzisha kuanzia mwaka jana, na kituo hiki tumeanzisha kwa ajili ya kutekeleza mabadiliko ya mtaala wa elimu ambao ulianzishwa mwaka jana na kuanza rasmi mwaka huu mwezi wa kwanza. Na kwenye mtaala huo wa elimu ambao umebadilika, tulikuwa tunataka kila shule walau kuwe na mafunzo ya amali, na katika hayo mafunzo ya amali ili watoto waweze kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo sisi kama shule tukaona tuchukue hii fursa kutoka Wizara ya Elimu na tuanzishe kituo cha kufundisha vijana mpira. Kwa hiyo tukaanzisha kituo kwa ajili ya kutoa mafunzo ya mpira, kwa maana mpira wa miguu kwa vijana wa kike na wa kiume, lakini pia kutoa mafunzo ya ufundi kwa maana ya useremala na kuwafundisha watoto hawa tehama. Kwa hiyo kituo chetu kipo Songwe mkabala na kituo cha sementi, na kituo hicho kinatoa mafunzo hayo ya mpira, uamuzi na ufundi. Katika kituo chetu tuna makocha ambao wanafundisha programu hizo kwa vijana wetu wa kike na wa kiume. Kituo hadi sasa kinatoka kimeanzishwa kina vijana wengi. Hadi sasa hivi tuna vijana zaidi ya 45 wakiwemo wasichana 10 na au 35 ni vijana wa kiume. Lakini pia tunajifunza tehama ili angalau akitoka pale awe na uwezo wa kujua kompyuta na programu mbalimbali ambazo zitamsaidia huko katika maisha ya kila siku, kwa sababu dunia ya leo ni ya sayansi na teknolojia. Shule ya Songwe Sunrise ina sekondari lakini pia ni kituo cha mpira, na katika nyanda za juu kusini sijabahatika hapa kuna kituo kingine chochote kikubwa ambacho kinaweza ikatoa mpira lakini pia ukawa na mafunzo hayo ya masomo. Kwa hiyo wazazi, ni wito wangu kwao wajitahidi sana kuwaleta katika taasisi hii ambapo watoto wao watapata mafunzo mbalimbali, watafundishwa mpira ambayo ni ajira yao, itakuwa ajira yao ya kudumu, lakini pia watasoma masomo mbalimbali kulingana na vipaji vyao walivyo, lakini pia watapata mafunzo ya ufundi ambayo hayo yatawasaidia kujiajiri mara wamalizapo programu na kama hawakupata fursa ya kwenda vilabu mbalimbali huko juu. Lakini pia wito wangu mwingine ni kwa vituo vingine vya academy mbalimbali ambazo zipo kwenye mkoa wetu wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Tunawaita tu kwamba wanaweza wakafanya, kwa sababu kule kwenye vituo vyao wana watoto pia ambao wanapenda mpira lakini pia ni wanafunzi. Sasa ni viombe vilabu hivyo, hizi academy zingine tuweze kuingia ubia ili watoto wale ambao wanawafundisha kwenye hizo akademi zao, kama ni wanapenda kusoma pia, basi ni vyema wakaleta kwenye akademi yangu ambayo ina vitu vyote kwa pamoja. Fursa hizi haziji mara mbili. Kituo chetu kimetoa fursa ili wao waoneshe vipaji.
Shule yetu pale na kidato kuanzia cha kwanza hadi cha sita, na tunapokea vijana wenye vipaji na wanapata ofa maalum ya kusoma. Kwa hiyo inasaidia sana kukuza soka letu la Tanzania, hususan kwa wale ambao waliokosa nafasi ya kujiendeleza vipaji vyao. Kwani ukiangalia kwa siku za nyuma hapa katika ukanda wetu wa nyanda za juu kusini kulikuwa hamna shule kama hii. Kwa hiyo Songwe imekuwa mkombozi wa swala hili la upande wa hususan swala la michezo. Sisi tumeamua kuanza na mpira wa miguu kwa wanawake na wanaume. Tusimlazimishe kila mtoto amalize chuo kikuu kwa kupata digrii yake ambayo hatoitumia. Kuna digrii za mpira, yani mpira nao una digrii yake, maana uwezo wa kucheza juu kufikia unavyosikia professional players ni kama degree vile vile. Kwa hiyo mimi naomba wazazi wawalete hapa Songwe Sunrise, na mimi bahati nzuri ni kocha ambaye nawafundisha theory and practical na ni mtu mzima. Kwa hiyo nimepitia hizo nani, na mimi nilikuwa mwanga kama.